Si tukio la muda, bali ni safari ndefu endelevu ya kujifunza katika maisha yote. Lakini vile vile kauli mbiu hii inatukumbusha kuwekeza katika ujuzi unaobadilika kulingana na mahitaji ya jamii na soko la ajira. Watu wengi walikuwa na dhana kwamba elimu ya watu wazima ni elimu inayohusu watu wazima tu. Wakija hapa wakiambiwa haya ndio mabadiliko na mafanikio ya elimu ya watu wazima, hawezi kuamini. Elimu ya watu wazima inakuwa chachu ya maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kiteknolojia hapa Tanzania. Kwa kuwa kujifunza ni mchakato unaoendelea kwenye maisha yote, inapaswa kujenga mfumo wa elimu unaowapa wananchi wote nafasi ya kujifunza bila kujali umri wao, jinsia yao, elimu yao walionayo sasa, hali ya kiuchumi na mahali walipo. Uzoefu wetu duniani unaonyesha wazi kwamba elimu ya watu wazima ni chombo muhimu cha maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kibinafsi. Faida zake zinaonekana katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, tunapoongeza ujuzi na ajira, ambapo watu wazima wanapopata mafunzo mapya hususani katika stadi za kazi na teknolojia, wanakuwa wanajiongezea nafasi zao za kupata ajira au kufanya maboresho ya taaluma walionayo. Uzoefu duniani unaonyesha kuwa elimu ya watu wazima sio tu elimu ya masomo ya kawaida, bali ni zana muhimu ya maendeleo endelevu, kwani inaweza kuchangia kipato, ustawi wa jamii, afya na ushiriki wa kiraia vile vile. Serikali inatambua kwamba katika kipindi cha nusu karne iliyopita, taasisi yetu hii ya elimu ya watu wazima imepiga hatua kubwa na imetoa mchango wa kipekee katika maendeleo ya taifa hili, na mchango huo ambao umeleta mafanikio makubwa. Baadhi ya mafanikio ni haya: moja, imeweza kushauri, kusimamia mabadiliko ya kisera na kitaalamu katika masuala ya elimu ya watu wazima na elimu ya nje ya mfumo rasmi. Na ushauri huu umewezesha kuwekwa kwa sera na miongozo inayosaidia kuwafikia Watanzania wengi zaidi ambao walikuwa hawajapata nafasi ya fursa ya elimu ya msingi ambayo iliwajengea msingi wa kuelewa mambo mengine. Hawa wote wameweza kupata elimu huku.
FM.